Afisa mkuu wa bodi ya kupambana na ukeketaji nchini Bernadette Loloju anasema wazee kutoka jamii ya Wamasai katika kaunti ya Kajiado wamemtembelea kupata mawaidha jinsi ya kusitisha ukeketaji. Rais Uhuru Kenyatta alitoa makataa kwa wazee wa maeneo ya Baringo, Samburu, Kuria, Narok na Kajiado ya mwaka mmoja kwamba zoezi hilo la ukeketaji lisitishwe kitaifa kufikia mwaka huu.
Kuja kwanza. Kuja nikwambie. Atoiwuo niibung enaang naimieki. Neeku mejo kunda keeta shida. Nelo aijenga iltung'anak le Kajiado. Naitayuni sinanu te Kajiado nalotu aijenga. Tarehe 5 mwezi wa 3 2021, wazee wa Samburu walipitisha kwamba ukeketaji umeisha katika jamii ya Wasamburu na kuoza wasichana mapema. Na leo tuko hapa na wazee kutoka kwa jamii ya Wamasai wa Kajiado County ambayo wamekuja kuweza kukaa chini na wazee wa Samburu, kukubaliana na wao na kuweza kujadiliana njia mwafaka ya kuweza kurudi wao Kajiado waweze kufanya declaration kama hii ambayo ilifanywa na wazee wa Samburu.
Tumesikiza mengi na tumeona mengi na tunataka pia kufanya hiyo declaration Kajiado kabla mwaka huu uishe.
We would apply the strength of traditional leaders in seeking to end FGM as per the presidential directive.
Hii zamani mimi nakeketa msijana, hii saa hii hapana keketa msijana. Shauri amesikia lugha ya serikali, hata mimi anasikia hapana mimi keketa msijana.
Very soon we may have Kajiado ending FGM because the elders and the traditional leaders of the Maasai, of course in conjunction with their parliament in Donyo Moruak in Tanzania, are for it.
Namwambia Umasai hiyo kitu hawezi kuingia, si maendeleo. Wacheni watoto, kwa maana kitu serikali imepitisha kwamba hataki hii kazi ya kuketesha watoto.
Tunakuja kuzungumzia mambo ya kukeketaji ya madada zetu, watoto wetu wasichana, na ya kwamba tumeongea sisi wenyeji wa Maralal, tuseme wa Samburu, tumekubaliana ya kuwa hii mambo tutasimamisha.
Na ongezeko la visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa maafisa wa polisi.